Penzi asili yake upofu na unapopendwa upaoni.
Na hichi ndicho ambacho amekifanya msanii Killy baada ya ngoma yake kufanya poa sana katika platform ya YouTube na ngoma hiyo kushika 1 million view ndani ya siku moja. Ni jambo kubwa sana ambalo limeweza kufanyika pale katika record label ya Konde Gang, na sio tu kushika milioni 1 ndani ya siku moja, pia Killy ameweza kumshusha msanii Rayvanny katika trending na katika ngoma ambazo zinafanya poa sana katika maeneo ya YouTube, huku Rayvanny akiwa ndo kwanza ana view 200,000 na akiwa namba 8 katika trending za YouTube. Watu wengi wakishangaa kwamba mtandao huo Rayvanny akiwa na jumla ya subscriber milioni 3, huku Killy ndiyo kwanza akiwa na subscriber 100,000. Na hichi ndicho ambacho Killy ameweza kukiandika au kukifanya baada ya kushika milioni 1 view ndani ya siku moja. Ameandika hivi: God is the greatest all the time, yani Mungu ni mwema wakati wote. Milioni 1 kwa siku moja ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Asanteni sana mashabiki zangu, nawapenda mno, sina cha kuwalipa ila Mungu atawalipa kwa kuendelea kunisapoti bila kuchoka. Hii ni kubwa sana kwangu na kwa timu yangu ya Konde Gang. Asante pia bosi wangu Konde Jackson Harmonize pamoja na uongozi mzima wa Konde Gang, hashtag Konde Music Worldwide. Mungu aendelee kuwapa moyo huo huo wa kuendelea kutupambania vijana wenzetu kwa namna moja ama nyingine, ili nasi tuweze kufika na kusaidia familia zetu za kimasikini. Shukrani pia kwa director wa video hii Bwana Director Ivan na location manager wetu Sam Location. Kwa pamoja wote tumeweza kulifikisha hili. Mungu awabariki. Asanteni na nawapenda sana. Let's keep on watching this movie. Link in my bio. Enjoy. Hashtag Killy, hashtag ni wewe, hashtag happy 1 million. Hicho ndicho ambacho Killy ameweza kukifanya baada ya kufikisha milioni 1 view ndani ya siku moja. Ni jambo kubwa sana ambalo limeweza kutokezea na ni jambo ambalo Killy anahitaji kupewa pongezi kwa sababu ni jambo kubwa ambalo ameweza kulifanya. Ni sio jambo rahisi kwa sababu mpaka sasa hivi msanii Rayvanny hakuweza kufikisha view kama hao, ndio kwanza ana view 200,000, lakini Killy ameweza kufikisha view hao. Kwa hiyo ni jambo ambalo anahitaji kupewa pongezi kwa hatua kubwa ambayo ameweza kuifanya katika record label ya Konde Gang. Baada ya kuwashukuru Killy mashabiki zake kwa kuendelea kusapoti mziki mzuri, pia Killy amewataka mashabiki zake waendelee kwenda kuangalia video hiyo ambayo inaendelea kufanya vizuri sana katika maeneo ya YouTube, kwa sababu ni jambo kubwa ambalo limeweza kutokezea kule na ni mapinduzi makubwa ambayo yameweza kufanyika kule katika maeneo ya YouTube, na ni hatua kubwa ambayo Killy ameweza kuifanya katika record label ya Konde Gang. Ndani ya siku moja ameweza kupata view milioni 1. Ni hatua kubwa na ni hatua ambayo inahitaji pongezi kwa sababu ni jambo kubwa na ni moja kati ya kitu ambacho cha kushangaza sana. Akaunti yake ni ndogo, Rayvanny akaunti yake ni kubwa sana ya YouTube, lakini bado akaunti hiyo hiyo imeendelea kumshusha msanii Rayvanny na imeendelea kufanya poa sana katika mtandao wa YouTube. Kwa upande wangu nitampa pongezi sana Killy kwa sababu ni jambo kubwa ambalo ameweza kulifanya na ameleta mapinduzi makubwa sana katika mtandao wa YouTube, kwa sababu wasanii wengine wanakosa kufanya hivyo, lakini kwa Killy limekuwa jambo kubwa sana. Hiyo ni pongezi kwake. Asante. Kuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya The One Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya The One Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani Umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa The One Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya The One Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya The One Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. The One Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya The One Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya The One Official. Ulikuwa na mimi The One